Shaka utakuwa uko vizuri, ama kwa hakika unaitazama EATV Together, tunawakilisha ujasiriamali kwa hewa. Kama kawaida uko nami mrembo, naitwa Mwanne binti Othman. Karibu hapa mjasiriamali mwenzangu, tuweze kuwajenga kwa namna moja ama nyingine, na bila shaka nina imani utakuwa tayari umeshatufollow zamani sana kwenye social media zetu, naizungumzia Facebook at EastAfricaTV, Instagram at EastAfricaTV, Twitter at EastAfricaTV pamoja na YouTube at EastAfricaTV. Kama wewe ni mjanja basi kaa humo. Karibu. Naam, kwenye kipindi cha ujasiriamali leo kama kawaida niko na kijana anaitwa Kasim Mohamed ambaye ni mtengenezaji wa milango ya aluminium, ambapo hapa katika biashara yangu kama kawaida yeye Kasim anaanza kujitambulisha na kujielezea anafanya kitu gani kwa mapana na marefu. Karibu hapa Bwana Kasim, na wewe usiondoke mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Naitwa Kasim Mohamed, ni mjasiriamali ninayejishughulisha na shughuli za ufanyaji wa aluminium. Tunatengeneza madirisha ya aluminium, milango, makabati, patisheni na vitu vingine vinavyohusiana na aluminium. Mpaka sasa nina muda wa miaka 10 nipo katika kazi hii.
Lakini Kasim, ulivutiwa na nini sasa kufanya hii kazi ama huu ujasiriamali?
Kitu kilichonivutia kuingia kwenye hii kazi ni baada ya kuona mabadiliko yanayokwenda katika nchi katika masuala ya kiujenzi, kwa sababu sasa hivi watu wengi wakijenga wanaweka madirisha haya ya aluminium. Sasa kitu hiki kikanivutia, kikanifanya nione kwamba hii ni fursa. Ndio hapo nikaona niingie kwenye kazi hii.
Sawa, lakini idea hasa yenyewe ilitokana na nini?
Idea ilikuja baada ya kuona, yani kuvutiwa na sehemu mbalimbali ninazopita. Nikaona majengo yamependeza, wamewekwa vitu vya kisasa, nikatamani kujua hiki ni kitu gani. Ndipo hapo nikaanza kufuatilia taratibu taratibu mpaka nikajifunza hii kitu.
Kwa hiyo sasa baada ya kupata idea na kuvutiwa na kila kitu, ulianzaje anzaje sasa baada ya kuona ipo haja ya kufanya huu ujasiriamali? Ulianzaje anzaje?
Kuna rafiki yangu nikakutana naye ambaye yeye naye alikuwa anafanya hizi shughuli. Kwa hiyo nikamfuata, nikamuelezea kwamba nataka kujua hii kazi. Akanambia sawa, haina shida. Akanipa siku, nikakutana naye, nikaenda mpaka kwenye workshop yake. Basi hapo ndipo ndo nikawa nimejifunzia hiyo kazi. Nimejifunza hapo. Wakati huo ni 2010.
Na hapo ulipokuwa unajifunza ulidumu kwa muda gani?
Pale nilikaa kama muda wa miaka 2, miaka 2 mfululizo nikiwa najifunza vitu tofauti tofauti. Baada ya hapo ndo nikaona nitoke niende nikaanzishe sehemu yangu.
Haya sasa ukaanzisha ofisi yako, tuambie ulianza kutengeneza nini na nini? Maanake tunajua mwanzo siku zote nakuwaga mgumu.
Wakati tunaanza kazi mwanzo nilianza kwa kutengeneza sample. Nilitengeneza sample ya vikabati hivi vya chipsi, mlango mmoja nikawa naweka hapo nje kwa watu wanaopita pita njia wanaona vile vitu. Kwa kadri wanavyoona, wanavyokuja wanaulizia, ndipo hapo kazi zinaanza kuongezeka. Japokuwa mwanzo mgumu, ila tulipambana pambana hivyo hivyo kidogo kidogo, kutoka kwenye kabati moja unakuja unapata oda ya mlango mmoja tena, Hivyo hivyo kidogo kidogo unasogea, mara umepata kazi ya dirisha, hivyo hivyo tunaenda. Sasa watu kadri unavyofanya kazi moja na kazi nyingine, watu wanaanza kukuamini. Kutokea hapo na mimi nikawa na vijana wangu ambao tunasaidiana kwenye hizi kazi kutokea wakati huo, na nashukuru Mungu kwamba tunaelewana mpaka hivi sasa, tunasaidiana kwenye kazi, maisha yanaenda.
Lakini ni vikwazo gani ambavyo umewahi kukutana navyo kama changamoto na ukazibeba?
Changamoto tunazokutana nazo kwa sasa hivi ni mfumuko wa bei. Sasa hivi kumekuwa na mabadiliko makubwa ya bei, kupanda kwa vifaa, kitu ambacho kinapelekea wateja kuwa wagumu kupatikana, kwa sababu bei za mwanzo inabidi zibadilishe ziongezeke ili uweze kuendana na soko. Sasa unakuta wateja walishazoea zile bei za zamani, kwa hiyo unakuta hizo ndo changamoto kubwa.